Juu ya maji ya baridi yenye mawimbi makali ya ghuba ya San Francisco, kisiwa kidogo chenye mwamba mkali kinachoitwa Alcatraz kimesimama kwa ukimya, lakini mashuhuri, kielelezo cha kihistoria ya uhalifu, adhabu na mapambano ya mwanadamu dhidi ya mifumo isiyosamehe. Hii ni hadithi ya mahali palipojulikana kama The Rock, mwamba wa pekee ambao wakati mmoja ulihifadhi baadhi ya wahalifu hatari zaidi nchini Marekani, uliowavutia watalii mamilioni, lakini pia ulioshuhudia kuanguka kwake kutokana na mabadiliko ya nyakati na sera. Alcatraz, au kwa jina la asili la Isla de los Alcatraces, kisiwa cha ndege wa baharini, kilitambulika kwanza na Wahispaniola katika karne ya 18 kutokana na ndege wengi wa mwituni waliokuwepo katika eneo hilo. Lakini mwanzo wa kuwa sehemu yenye historia nzito ulianza mnamo mwaka 1850 wakati Rais Millard Fillmore alipotenga kisiwa hiki kwa ajili ya matumizi ya kijeshi, yaani jeshi la wanamaji wa Marekani. Kwa karibu karne nzima, Alcatraz ilikuwa ngome yenye mabomu ya mizinga ikilinda ghuba ya San Francisco kabla ya kuanza kuchukua wafungwa wa kijeshi mnamo mwaka 1868. Wakati wa vita vya kwanza vya dunia, mahali hapa palitumika kama gereza la wale waliokosa nidhamu jeshini. Lakini mwaka 1934, katikati ya enzi ya The Great Depression, yani msongo mkubwa ambao ulikuwa mkwamo wa kiuchumi duniani kote. Katika mkwamo huu, uhalifu wa kupangwa, yani organized crime, ulishamiri nchini Marekani na serikali ilibadilisha Alcatraz kuwa gereza la shirikisho lenye ulinzi mkali. Kwa nini Alcatraz? Kisiwa chake kilichozungukwa na maji yenye baridi ya kupooza mifupa na misuli kilikuwa na kizuizi cha asili kwa jaribio lolote la kutoroka, iwe kutoka ndani au kwenda nje. Hapa ndipo walipokusanywa wale waliotajwa kama wahalifu wasiotii sheria, waliowahi kusababisha vurugu au kupanga machafuko katika magereza mengine. Kuishi Alcatraz hakukuwa raha. Wafungwa walipewa kanuni rahisi: chakula, mavazi, malazi na huduma ya afya. Mengine yote yalitokana na mwenendo wao mzuri. Hapa hakukuwa na upendeleo. Miongoni mwa wahalifu waliowahi kulazwa Alcatraz, hakuna jina lililong'aa zaidi kama Alphonse Al-Capone, tajiri wa uhalifu wa kupangwa kutoka jijini Chicago, jimboni Illinois. Capone aliletwa Alcatraz baada ya kushindwa kudhibiti tabia yake gerezani jijini Atlanta, jimbo la Georgia nchini Marekani. Alielezwa kuwa mfungwa aliyehama kutoka kiongozi hadi kuwa mtu wa kawaida na aliishia kuwa mgonjwa wa kaswende aliyecheza banjo kwenye bendi ya gereza. Kisha kulikuwa na George almaarufu Machine Gun Kelly, mhalifu aliyetikisa Marekani kwa matukio ya uporaji na utekaji nyara. Ndugu mtazamaji wa Sauti ya Chief, kumbuka Machine Gun Kelly, kuna msanii anafahamika kwa almaarufu kama Machine Gun Kelly, lakini huyu tunaongelea yule original George Machine Gun Kelly. Hapa Alcatraz alijulikana kwa kupenda kujigamba, akiwahadisia wafungwa wenzake juu ya matukio yake ya kihalifu kama hadithi za kishujaa. Lakini labda hadithi za kusisimua zaidi ni ile ya Robert Stroud aliyepewa jina la The Birdman of Alcatraz. Ingawa hakuweza kuendelea kulea ndege kama alivyokuwa akifanya awali gerezani Leavenworth, jina lake lilivuma kutokana na utafiti wa vitabu alivyoviandika akiwa gerezani, na utafiti huo uliendelea kusaidia wanazuoni mbalimbali nchini Marekani kwa miaka ijayo. Alcatraz ilitangazwa kama gereza lisilotorokeka. Walinzi, minyoo ya baridi, umbali kutoka pwani na ukali wa ulinzi vilimaanisha mfungwa kujaribu kutoroka ilikuwa sawa na kujiua mwenyewe. Lakini si kila mmoja aliogopa. Kuanzia mwaka 1934 hadi mwaka 1963, takriban majaribio 14 ya kutoroka yalifanyika, maarufu zaidi likitokea Juni mnamo mwaka 1962 lililohusisha Frank Morris na ndugu wawili John na Clarence Anglin. Kwa miezi kadhaa, watatu hawa walitumia vijiko na chombo kilichotengenezwa kutoka kwenye feni ya umeme kuchimba mashimo nyuma ya vyumba vyao. Walitengeneza midoli ya plastiki kuficha kutokuwepo kwao, na walitumia mabaki ya nguo kutengeneza mashua ya mipira. Asubuhi ilipofika, walikuwa wametoweka na kupotea kusikojulikana mpaka hii leo.
Hadi leo FBI ilihitimisha kuwa huenda walikufa majini, lakini miili yao haikuwahi kupatikana. Hii imezua hadithi, filamu na uvumi wa kidunia kwamba huenda walitoroka na kuishi maisha mapya nje ya Marekani. Gereza la Alcatraz lilikumbwa na matatizo makubwa ya kiutawala na kifedha. Gharama za kulisha, kuhifadhi na kuendesha kituo juu ya kisiwa zilikuwa kubwa mara tatu ya magereza ya kawaida. Chumvi ya bahari iliharibu haraka miundombinu ya gereza hilo. Kulikuwa na pia upinzani wa kisiasa dhidi ya adhabu kali isiyo na nafasi ya kurekebisha wahalifu waliopelekwa gerezani hapo. Mnamo mwaka 1963, mwakilishi wa idara ya magereza ya Marekani Jenerali James Bernard alitangaza kufungwa kwa Alcatraz rasmi. Wafungwa walihamishwa na magereza mapya kujengwa, na The Rock ikabaki kuwa kisiwa chenye ukimya lakini chenye hadithi nzito juu ya wale wote waliowahi kufungwa katika gereza hilo. Leo Alcatraz ni kituo kikuu cha utalii kinachovutia zaidi ya watu milioni 1 kila mwaka. Watalii wanapita kwenye mabaki ya seli mbalimbali zilizokuwa zimewahifadhi wafungwa, wanagusa milango ya chuma na wanasikiliza hadithi za sauti kutoka kwa waliowahi kufungwa katika gereza hilo la Alcatraz. Filamu kama Escape from Alcatraz ya mwaka 1979, The Rock mwaka 1996 na mfululizo wa vipindi vya televisheni vimeipa Alcatraz nafasi ya kipekee katika tamaduni mbalimbali duniani. Hata zaidi, Alcatraz imekuwa jukwaa la matukio ya kihistoria na ya kijamii. Mnamo mwaka 1969, wanaharakati wa kiasili wa watu wa Marekani, yani Native American, walivamia kisiwa hicho kwa siku 19 kudai haki yao ya ardhi katika tukio lililochochea harakati za haki za asili nchini Marekani. Alcatraz ni zaidi ya kisiwa, zaidi ya gereza na zaidi ya kituo cha utalii. Ni ishara ya wakati ambapo adhabu ilihesabika zaidi ya urekebishaji, ishara ya mapambano ya mwanadamu kutafuta uhuru na mfano wa jinsi historia inavyoweza kubadilisha mahali pa hofu kuwa jukwaa la maarifa ya kumbukumbu. Hadithi yake inaendelea na si kwa mlio wa minyororo au sauti za walinzi, bali kwa sauti za watalii na wanahistoria wanaotembelea kwenye nyayo za waliofungwa humo, wakitafakari juu ya maswali makubwa ya haki, adhabu na matumaini.